Paten alikuwa professional zaidi kuliko watangazaji. Ni maneno ya Elmando, ambapo mtangazaji Elmando amefafanua na kueleza ubishi ambao ulikuwepo kuwa ukiendelea kwenye studio za Mjini FM kati ya Paten na watangazaji. Kwa mjibu wa Elmando, anadai kwamba kati ya Paten na watangazaji unahisi nani yupo professional zaidi? Anadai kwamba Paten alikuwa professional zaidi namna alivyokuwa katulia na kumjibu maswali kuliko watangazaji. Kwa mjibu wa Elmando, anadai kwamba watangazaji walionekana kabisa kwamba walimkamia Dogo. Ukikumbuka kwamba Dogo hana hata miezi 3, unamuuliza kama TID. Hivyo watangazaji walitakiwa wamchukulie kwamba yule ni Dogo, hivyo hawakutakiwa kumkamia kwa kiasi hicho, na ndio maana ulikuta Dogo ametulia. Watangazaji wanaulizana au tufunge interview, lakini Dogo anauliza tufunge interview kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa hawana sababu ya kuweza kufunga hiyo interview kwa kuwa wao walikuwa hawajajipanga, na ndio maana Dogo Paten alionekana yuko professional kwenye kujibu, anajibu kwa mkato kama mtu mzima, lakini wao walionekana wamemkamia Dogo na hawakuonyesha weledi wowote. Wanauliza kwamba wewe, wakawa wanamkamia Dogo kwamba wewe bado ni mtoto mdogo, hivi unatakiwa urudi shule kwanza, ambapo katika kipengele ambacho kiliweza kuwatenganisha kati ya Dogo Paten na hao watangazaji ni kutokana na swali ambalo Dogo Paten alilazimishwa kulijibu ambalo lilikuwa linahusiana na masuala ya shule ambalo Dogo Paten aligoma kulijibu. Kwa mjibu wa Elmando, anadai kwamba Dogo alikuwa professional sana kwenye kujibu, yani wao walionekana wamepaniki, hawakujipanga. Wote wanadai kwamba mwingine anataka aongee naye na mwingine anasema kwamba au tufunge interview. Dogo anauliza kwa nini, anasema kwa sababu umesema huna cha kuongea, kitu ambacho sio kweli, kwa kuwa anayehojiwa sio lazima aweze kujibu kila swali ambalo linaulizwa. Yote haya yameweza kutokea baada ya watangazaji hao mpaka sasa wameshafungiwa na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari kutokana na kumdhalilisha na kumdhihaki Dogo Paten kutokana na kitendo ambacho kiliweza kufanyika kwenye interview hiyo. Lakini kwa mujibu wa Elmando anadai kwamba watangazaji ndiye ambao walionekana kubugi, lakini Dogo alionekana yuko professional sana kwenye kujibu maswali tofauti na watangazaji ambao walikuwa wanaandaa interview.